Dozen Selection.
Kwema kabisa.
Kwema, tuko fresh kama hivi unavyotuona.
Pamoja na mvua yote lakini mashabiki mpo wengi hapa.
Ni kweli kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi na wananchi wamevutika sehemu mbalimbali, lakini nitoe pole kwa wale wote waliokumbwa na mafuriko, wakiwepo wa Yanga pia watakuwepo pia na wa Simba pia. Mimi niseme Mungu kwanza awasaidie waendelee na mambo yao mazuri. Niko hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 kwa ajili ya tukio moja tu. Tukio hili ni moja ya la kumchukua mwalimu wetu. Sisi tuna na uhakika tayari kashafika, sisi tunamchukua mwalimu tunaondoka naye. Yatakayojiri kwenye ligi yetu ashayatangaza yeye mwenyewe, kwa sababu kwanza alianza kufuatilia hivi vilabu, akaanza kufuatilia mpaka mtani wetu amemgundua falsafa zake. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri kwamba anamsoma mpinzani, niseme ndio hilo.
Mwalimu ambaye ameondoka ni mwalimu mzuri pia kwa sababu katika michezo mitano amefanikiwa kushinda michezo minne na kutoa sare mchezo mmoja, lakini mwisho wa siku kibarua chake kiliota nyasi. Wewe kama shabiki wa Yanga unafahamu hasa kitu gani ambacho viongozi walikiona ama madhaifu gani ambayo walikuwa nayo kocha aliyepita mpaka wakaamua kumuondoa na kumleta kocha mpya?
Plani ya kwanza siku tulikuwa ni mwalimu huyu, lakini alipata matatizo kutoka nchini kwao, sikosei kama ilitokeaga matatizo kwenye familia yake, ndio tukawa na plan B. Plan B sasa ile plan B imeshindwa, kwa hiyo tunarudi tena plan A.
Imeshindwa vipi wakati ameshinda 90% ya mechi ambazo amecheza?
Ameshinda, lakini falsafa yani nini zile falsafa za viongozi, yani falsafa za viongozi walichomwambia bwana, sisi tunataka timu icheze kwa mfumo huu, naona hazikwenda sawa, na ndio maana viongozi wakaamua warudi katika mwalimu wa kwanza.
Aina ya uchezaji.
Na mimi na uhakika mwalimu huu tutasonga mbali, kwa sababu yeye amejaribu kuvifundisha vilabu tofauti tofauti, ikiwepo kukaa kwenye benchi la Barcelona tu kwa level hii ya Tanzania. Ni mwalimu kwetu, atatusaidia sana.
Kwa hiyo kuwepo katika academy ya Barcelona, mnaamini kabisa kwamba ule mpira ambao wapinzani wenu wanacheza sasa hivi na nyie mtaenda kuenjoy.
Sisi huo mpira tulikuwa tunao, lakini sasa tutachowaomba sasa hivi ili tuonyeshane makali ni bodi ya ligi itupangie waamuzi ambao wanatumia sheria 17, kwa sababu sasa hivi kuna sheria 18 zipo ambazo sasa hivi ziko kwa upande wa wapinzani wetu sana, lakini ikifika Yanga ni sheria 17 tunacheza. Na ndio maana sisi Yanga tukicheza mpira tunacheza ule mpira mgumu kuliko wa Simba anacheza mpira mwepesi. Na ndio maana unaona Simba mechi za uwanja wa Taifa anashinda hata za kimataifa anashinda uwanja wa Taifa, lakini akifika nje anafungwa goli nyingi. Kwa hiyo sisi kuna usugu fulani viongozi wa TFF wanatulisha. Mimi naomba waendelee na huo usugu, kwa sababu tutakapofuzu mashindano ya kimataifa tutakuwa kuna kitu tumejifunza.
Hiyo sheria ya 18 ni ipi unayozungumzia?
Sheria 18 na wasiwasi ni ile ya tuma kwenye namba hii, kwa sababu ukienda kwenye neno tuma kwenye namba hii nahisi Simba anajua tuma kwenye namba hii, Muhammad tuma kwenye namba hii.
Muamala.
Kwa hiyo
Yanga pia inasemekana sheria ya 18 mnaitumia.
sheria 18 hatuwezi kuitumia. Ukiangalia ligi ya msimu uliopita miaka kama mitatu sikosei, Mwalimu Zahera alilalamika sana, mwisho wa siku akamuona kwamba afai. Akaja mwalimu mwingine amelalamika sana, akaonekana afai. Hata huyu hana CV zake kwa TFF hii na kwa bodi ya ligi hii, mwisho wa siku watamharibu vile vile. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tucheze mpira, timu ya taifa iwe nzuri. Tukisipocheza mpira ambao unaonyesha sheria 17, timu ya taifa haitakuwa nzuri, kwa sababu utaacha wachezaji wenye vipaji, utachukua wachezaji ambao hawana nini? Hawana vipaji kwa sababu ya kubebwa. Umeelewa?
Franki, mashabiki wa Yanga mmekuwa mkipeana hamasa kwamba mujifunze Kiarabu kwa ajili ya kuishabikia timu ya taifa ya Tunisia. Hii inakuja vipi?
Hilo kwa upande wangu mimi sijalisikia. Mimi ninachojua mimi ni Mtanzania, nitaendelea kuipenda timu ya taifa.
Katika magrupu mengi ya Yanga supporters hivi vitu vinaendelea, nimeona pia na naweza nikakuonesha hapa.
Mimi kwa upande wangu mimi sijaona, labda wewe unionyeshe, lakini mimi sijaona, na uhakika wana Yanga wana akili zao timamu. Hatuendi kwenye propaganda kama zile ambazo zinatolewa kwa wenzetu. Hao shida yao ni kututoa relini tu, kutugombanisha na taifa letu. Sisi ni timu ya wananchi. Hatuna mambo haya ya propaganda ambazo ziko mitandaoni kwamba wachafueni Yanga kwa taifa lao hivi. Hapana. Sisi jezi yetu ina hadi ramani ya Afrika. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa upande wetu tuko vizuri, niseme.
Wewe nikushukuru sana mzee.
Asante sana.